Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani Hamad Masauni amemuagiza Kamishna wa Jeshi la Magereza kuwasimamisha kazi askari wanne wanaodaiwa kushirikiana na wafungwa kuingiza bidhaa zisizotakiwa katika gereza la Ruanda. Baadhi ya vitu vilivyobainika katika gereza hilo ni dawa za kulevya aina ya bangi pamoja na simu za mkononi. Akizungumza na waandishi wa habari Ijumaa ya Machi 22 mwaka 2019, Masauni amesema amebaini jambo hilo baada ya kufanya ziara ya siku moja katika gereza hilo.
Nimeamua kuchukua hatua zifuatazo. La kwanza ni kumwelekeza Kamishna Jenerali wa Magereza kuwasimamisha kazi askari wanne ambao wanatuhumiwa kushiriki katika zoezi hili au katika uhalifu huu. Wa kwanza anaitwa Inspector Longino B. Mwemezi, Sergeant Alexander J. Mwijano, Sergeant Benjamin B. Malango na WDL Ramadhani M. Mhagama. Kisha uchunguzi wa kina. Kwa la pili, CGP aunde kamati kwa ajili ya kuja kufanya uchunguzi wa kina katika gereza hili la Ruanda, na watakaobainika wote ikiwemo hawa na wengine ambao sikuwataja, kama itabainika wamehusika, wachukuliwe hatua kali kabisa kwa mujibu wa sheria. Mnaweza mkajiuliza vipi mkuu wa magereza alikuwepo wapi? RPO alikuwepo wapi? Lakini RPO na mkuu wa magereza katika hili, mbali ya ukweli kwamba wamefika hapa muda sio mrefu, lakini walijitahidi sana. Nikiri kabisa kwamba haya ambayo mimi nimebaini na ushirikiano wao katika kufikisha kukamilisha hayo ulikuwa unaridhisha. Kwa hiyo ndio maana katika hatua ambazo zinazochukua tunazielekeza kwa hawa ambao binafsi nimejiridhisha kwamba wanahitaji kusimamishwa kazi, na uchunguzi huu wa kina sasa uweze kukamata mtandao mzima ambao walikuwa wanashirikiana nao hawa pamoja, tukijiridhisha kama na wao bila chembe yote ya shaka kuwa wameshiriki na wengine ambao wamehusika nao, ili tuweze kuchukua hatua kali, na hatua hizo ziweze kuwa fundisho kwa askari wengine na wafungwa wengine katika magereza yetu yote nchini.